Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu nikufahamishe mambo ambayo ni ya kushtua yametufikia katika meza yetu ya habari. Generali Muhoozi ambaye ni mkuu wa majeshi katika taifa la Uganda amejitokeza tena na kuandika katika mtandao wake wa Twitter ambao zamani ulikuwa unajulikana hivyo, lakini sasa hivi ni X. Ameandika huku akisema wanawake wote katika taifa la Uganda ambao hawana nyash kulipa kodi katika taifa la Uganda vile ameagiza. Kivipi? Naomba tusome kile ambacho amekiandika katika mtandao huu wa X. Personally, I think we should identify all nyashless girls in the country and record them. All those marry a nyashless woman should pay a fine to Uganda Revenue Authority. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapo chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu kaweze kusubscribe. Karibu. Mkuu wa majeshi wa Uganda amesema amefikiria sana ili wasichana ama wanawake wote ambao hawana nyash waweze kuchukuliwa rekodi ili yeyote ambaye atamuoa huyo msichana ambaye ni mkonde hana nyash aweze kuanza kulipa ushuru ama kodi katika usimamizi wa URA katika taifa la Uganda. Maswali ambayo tunajiuliza ni kama Muhoozi hataki wasichana wale ambao hawana nyash waweze kuolewa? Hilo ndio swali hatuelewi. Namba 2, tunajiuliza ni kama Muhoozi hataki wasichana wakonde bila nyash kutoka katika taifa la Uganda. Real intention yake ni gani? Katika uongozi wa Idi Amin, wakati huo vile tunasoma historia, wengine wakati huo hatukuwa tumezaliwa, kwa sababu hata Rais Museveni alipoingia mamlakani wengine wetu hatukuwa tumezaliwa, maana aliingia ikulu mwaka 1986. Hata wengine hatukuwa tunajua kama tutazaliwa. Kwa hivyo yule wa zamani Idi Amin naye alikuwa anadaiwa kuwashika viwete na kuwapeleka kwa ocean na kuwatupa pale. Sasa hiyo ndio njia tunaelekea haswa kwa wanawake ambao hawana nyash. Intention ya huyu Muhoozi ni gani? Imetushinda wakati tunachanganua kwa undani. Nafikiri taifa la Uganda limefika mahali mtu anataka kuongoza kama mali na familia yake binafsi, wala sio taifa la wananchi husika. Hatua kali zinastahili kuchukuliwa dhidi ya wale ambao wanataka kuongoza kwa kiimla wananchi na kuzungumza chochote kile ambacho anafikiria. Kama mtu anaweza kufikiria akiwa kwake, anasema leo hatukuli. Na sasa kuna haki ya binadamu ambayo inastahili kuheshimiwa katika taifa la Uganda. Muhoozi sio mara ya kwanza kuendelea kutoa taarifa ambazo ni za kutisha. Ikumbukwe wakati babake aliweza kutangazwa kuwa mshindi, aliagiza taifa la Marekani kwamba watakatisha uhusiano wao kati ya Marekani na taifa lile la Uganda. Namba 2, akatoa vitisho kwamba hakuna yeyote ambaye atafika katika taifa la Uganda, chini ya dakika chache atakuwa ametoa mashambulizi. Baadaye tukaona Marekani ikifunga afisi za ubalozi katika taifa la Uganda, na bunge la Marekani la Seneti likasema lazima tuangalie upya uhusiano kati ya Marekani na taifa lile la Uganda, na uhusiano huo unaendelea kuangaliwa kwa undani. Huenda hata shughuli za kutoa visa ziweze kusitishwa vile waliweza kuamua na kusitisha zile za taifa la Tanzania baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kujichagua na kujitangaza chini ya ulinzi mkali wa kijeshi. Kwa hivyo baadaye tuliona Muhoozi akiomba msamaha, lakini msamaha huo uliweza kukataliwa katika taifa lile la Marekani. Kwa hivyo Muhoozi ni jamaa ama ni jeshi ambaye anajulikana kwa kutoa controversial statements wakati anapoenda kuandika na kuchapisha katika mitandao ya kijamii. Lakini sasa inastahili muungano wa Afrika Mashariki, muungano wa Afrika mzima, muungano wa Umoja wa Afrika, muungano wa Umoja wa Kimataifa uweze kukaa na kuangalia kwa undani, kwa sababu statement kama hii ya kusema ya kwamba wasichana wasiokuwa na nyash, yeyote ambaye atawaoa atoe kodi kwa serikali, ni kumaanisha hawatakiwi katika taifa la Uganda kuolewa, ama ni kipi ambacho analenga yeye mwenyewe? Hayo yanastahili kuangaliwa kwa undani ili iweze kujulikana wazi intention ya Muhoozi ni gani. Tuliona akisema ya kwamba wataenda kufuta chama cha NUP, National Unity Platform, ambacho kinaongozwa na Bobi Wine, kumaanisha wanataka kuwa na chama kimoja tu cha kisiasa katika taifa la Uganda, matamshi ambayo yaliungwa mkono na babake ambaye ni Museveni. Hayo yote yanastahili kuangaliwa kwa undani. Haki za binadamu, uhuru wa kujieleza lazima uweze kuangaliwa kwa undani, kwa sababu hali inazidi kuwa tete katika taifa la Uganda. What do you think? Je, hatua inastahili kuchukuliwa dhidi ya Jenerali Muhoozi katika taifa la Uganda? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutana katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But if you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye-bye.